Na Jamila Mohamed.
Ni usiku wa Jumatano, hujambo popote ulipo na karibu kwa taarifa za Nipashe. Tuna mengi tuliokuandalia, lakini kwanza tuanze na yaliyomo.
So we may not at this point be in a position to say exactly this is what happened, so this is what the investigation will be looking like.
Shughuli ya kuondoa miili ya waliofariki kwenye ajali ya ndege Diani inaendelea huku uchunguzi ukitarajiwa kuchukua mwezi mmoja.
If the school was not in the system for capitation, they would not have requested for those resources in the budget from Treasury.
Wizara ya Elimu yaondoa shule 6,000 za umma kwenye ufadhili wa serikali kwa kukosa kufikia vigezo vilivyowekwa.
Travelers are also obligated to comply with all other applicable Kenyan law. Failure to comply will lead to prosecution.
Mholanzi aliyenaswa kwenye kamera akimtusi afisa wa polisi wa kituo cha Diani kurejeshwa kwao. Kafyu nchini Tanzania, mitandao ikizimwa na machafuko kuzuka maeneo mbalimbali, wananchi wakipinga uchaguzi.
Ananisaidia kwa lugha ya ishara ni Belinda Philip. Tunaanza taarifa zetu kutoka taifa jirani la Tanzania ambako uchaguzi mkuu umefanyika hii leo, huku watu kadhaa wakijeruhiwa katika makabiliano kati ya polisi na waandamanaji waliojitokeza kupinga uchaguzi huo. Waandamanaji wakisema uchaguzi umeegemea upande mmoja na kukandamiza sauti za viongozi wa upinzani. Haya yanajiri huku serikali ya Tanzania ikitangaza amri ya kutotoka nje kuanzia saa 12 jioni hii katika jiji kuu la Dar es Salaam, kama anavyotuarifu Stephen Leto.
Maandamano yalishuhudiwa katika jiji kuu la Tanzania, Dar es Salaam, huku waandamanaji wakijitokeza kupinga uchaguzi mkuu ulioandaliwa leo nchini humo. Waandamanaji wakikabiliana vikali na maafisa wa usalama na kusababisha majeruhi kadhaa waliopigwa risasi kufuatia nipe nikupe hiyo.
Sisi tunataka tume huru ya uchaguzi ili kila Mtanzania ashiriki kuchagua kiongozi anayemtaka.
Sisi ni Watanzania wapenda haki wa nchi hii. Sisi tumezaliwa katika nchi hii, hatuna nchi nyingine.
Tunaandamana kwa sababu uchaguzi si wa haki, sababu tuliokuwa tunawataka kwanza hawapo, wameweka watu wao.
Sijapigwa, lakini nimepigishwa magoti na familia yangu pasipo na sababu na kosa silijui, lakini nimejitetea nikiwa ndani. Jamani, hapa pana amani. Kaambia toka nje, na kama msipotoka nje tutawapigia mimoshi mimoshi, mtoke na mabomu ya machozi.
Nini tupigwe risasi na wakati tunaandamana maandamano ya haki? Kwa nini tupigwe risasi? Kwa hicho kitu sisi tunapinga, na hii issue haiishi leo wala kesho, mpaka ikubalike.
Mkuu wa polisi nchini Tanzania Camillus Wambura ametangaza amri ya kutotoka nje kuanzia saa 12 jioni kote nchini Tanzania. Aidha, huduma za mitandao zimeripotiwa kuzimwa katika baadhi ya maeneo nchini humo. Hayo ni kufuatia matukio ya ghasia yaliyoshuhudiwa katika maeneo kadhaa mjini Dar es Salaam na kwingineko, ambapo waandamanaji wanaopinga uchaguzi wameandamana wakifunga barabara kadhaa na kuwasha moto. Machafuko hayo yaliyoanzia Ubungo mapema leo yalisambaa katika maeneo mengine jiji humo, haswa eneo la Kamara ambako waandamanaji waling'oa mabango ya Rais Samia Suluhu. Aidha, makabiliano kati ya wananchi na polisi yakishuhudiwa.
Kupitia Mtwara Radio.
Katika barabara ya Morogoro, hali ilisalia tete hata baada ya vituo vya kupiga kura kufungwa saa 10 jioni.
Hili ni gari la jeshi limezingirwa na wananchi.
Vituo kadhaa vya mabasi kando ya barabara ya Morogoro kutoka Ubungo hadi Kimara Korogwe vimeteketezwa kutokana na maandamano yanayoendelea. Vurugu hizo zilianza baada ya polisi kutumia vitoa machozi na maji ya kuwasha kuwatawanya waandamanaji waliopinga uchaguzi huu, wakisema haujatoa nafasi sawa kwa wanasiasa wa upinzani. Mapema asubuhi, Rais wa Tanzania Samia Suluhu alifika katika kituo chake cha kupigia kura na kuwahimiza Watanzania kudumisha amani.
Nataka niseme kwamba nami tayari nimeshakamilisha zoezi hili na niwaombe Watanzania Wale ambao bado wako nyumbani wajitokeze.
Baada ya vituo vyote kufungwa, wasimamizi wa uchaguzi huo sasa wanaendelea na hesabu za kura kabla ya kumtangaza mshindi. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.
Turejee hapa nchini ambapo shughuli ya kutafuta miili ya watu 11 waliofariki katika ajali ya ndege ya Mombasa Air kaunti ya Kwale iliingia siku ya pili, ambapo viungo zaidi vilipatikana katika eneo la tukio. Akizungumza baada ya ukaguzi wa shughuli hiyo, katibu katika Wizara ya Usafiri Teresia Mbaika alisema kuwa mashine zaidi zinahitajika ili kubaini iwapo kuna mabaki ya miili kwenye vifusi vya ndege hiyo. Na kama anavyotuarifu Laura Otieno, serikali ya Kenya imewasiliana na serikali ya Ujerumani na Hungary kuhusu uchunguzi wa tukio hilo la Jumanne lililosababisha vifo vya raia wake.
Zaidi ya saa 24 baada ya mkasa wa ajali ya ndege katika eneo la Simba, kaunti ya Kwale, maafisa wa upelelezi walifika eneo la tukio. Hapa mabaki zaidi ya miili yalipatikana baada ya shughuli hiyo kuhairishwa Jumanne kutokana na mvua kubwa. Katibu wa uchukuzi Teresia Mbaika akisema vifaa zaidi vitahitajika kukamilisha shughuli ya kutafuta miili.
The leader of the team here has confirmed that through the administration and the county government of Kwale, an excavator will be here this afternoon to ensure that is done. So we are working together with all the other stakeholders to ensure that what needs to be done will be done.
Hata hivyo, taarifa kamili kuhusu ajali hiyo huenda ikatoka baada ya mwezi mmoja.
So the law and the provisions require that once we are notified of an accident like this, we then notify them. So Madam PS has confirmed that that has since been done, and they've already appointed what we call accredited representatives that will equally participate in the investigations as provided for in the Chicago Convention and the laws of the land.
Ndege inayomilikiwa na shirika la Mombasa Air lilikuwa limetoka uwanja wa ndege wa Diani kuelekea mbuga ya Masai Mara kabla ya kupata ajali asubuhi Jumanne. Watu 11 akiwemo rubani wa ndege hiyo waliangamia papo hapo. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Wizara ya Elimu imesitisha mgao wa karo kwa shule 29 nchini. Waziri wa Elimu Migos Ogamba ameambia kamati ya Bunge la Kitaifa kuhusu elimu kwamba uchunguzi bado unafanywa kubaini iwapo shule hizo zinafaa kupokea mgao kabla ya kujumuisha tena kwenye orodha. Ogamba amejibu haya kufuatia wasiwasi wa wabunge kuhusu fedha za kutosha shuleni baada ya waziri kusema kuwa wizara yake ina uhaba wa shilingi bilioni 3.2.
So when you indicate that I have to tell you and I have to release money to 29 schools, it's not going to be possible until it is in the system, and it's because where do I get the money from? So what I'm trying to say, Chair, is it is the right thing to do. You've raised the issue of the 29 schools. Let us find the status of them. Maybe some of them are not having students to do exams. So let's just find out what the status, the actual is, so that I do not make a promise before you on record which is incorrect.
Tusalie na masuala yanayohusu elimu ambapo wahadhiri wa vyuo vikuu nchini wanashikilia kuwa hakuna masomo yanaendelea kwenye vyuo licha ya serikali kusema kuwa yanaendelea katika taasisi nyingi nchini. Muungano wa wahadhiri UASU ukishikilia kuwa hakuna wahadhiri wake waliorudi shuleni huku mgomo wao ukiingia siku ya 43. Haya yanajiri huku wanafunzi wa chuo cha TUM huko Mombasa wakiandamana kulalamikia kukwama kwa masomo, kama anavyotuarifu Willy Lusige.
KU is on strike. JKUAT is, how many universities are those?
Wizara ya Elimu imedai kuwa masomo yanaendelea kwa kiasi katika vyuo vikuu 13 na kwa kawaida katika vyuo vikuu 17 na kwamba masomo yamesitishwa tu katika vyuo vikuu 12. Hata hivyo, UASU inasema sivyo.
If Alliance, Mangu, Kenya High are not teaching, And a day school in the village is teaching. You can say learning is going on in secondary schools. Ask them.
UASU imesema licha ya serikali kukubali kuwalipa shilingi bilioni 7.9 kwa awamu, bado kuna mengi yalosalia.
So let the country know that lecturers have blatantly refused that they are not going back to work if the 7.9 billion is not paid at once. Lecturers have refused again that they will not go back to work if the 2025-2029 CBA is negotiated, signed, registered, and implemented.
Licha ya Wizara ya Elimu kuorodhesha chuo kikuu cha kiufundi cha Mombasa miongoni mwa vile ambavyo masomo yanaendelea, wanafunzi wa chuo hicho wamekanusha taarifa hiyo na kuandaa maandamano. Wanafunzi hao wakiitaka serikali kuelewana na wahadhiri ili masomo yarejelewe.
This is the beginning, and we are going to be on the streets on each and every day, every week, until we are either back to class or we are at home.
The strike is a very big issue, but it has been accorded a very less attention. And this is something that we realize that the government is considering as so mundane. I want to say that that is very archaic of the government. We want to say that you only have two options. Either you close the schools or we go home, because
Willy Lusige, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Raia wa Uholanzi alionekana kwenye video akimtusi na kumdhalilisha afisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Diani sasa atafukuzwa nchini kutokana na utovu wa nidhamu na kukiuka sheria za nchi. Kamanda wa polisi wa eneo la Msambweni, Robinson Langat, amewaonya raia wa kigeni dhidi ya kuvunja sheria za Kenya na kuwataka kuwaheshimu Wakenya wote, kama anavyotuarifu Melita Oletenges.
Elwin Tahorst aliondolewa katika kituo cha polisi cha Diani mapema leo, huku taratibu za kufukuzwa kwake nchini zikiendelea. Alikuwa amefungwa pingu chini ya ulinzi mkali, mizigo yake ikisindikizwa. Safari yake ya kurejea Uholanzi sasa inaanza baada ya matamshi yake ya kudhalilisha na ya matusi.
I want to stay here. I want to live in this country.
Alisikika akiomba radhi, akielezea kuwa angependa kuendelea kuishi nchini Kenya, lakini kosa lake la dharau lilionekana kuzidi maelezo yake ya kujitetea. Elwin alikuwa amezuiliwa kituoni akiwa mlevi na alitarajiwa kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya ushambulizi, uharibifu wa mali, kuzua vurugu na kumiliki dawa za kulevya. Kamanda wa polisi wa Msambweni Robinson Langat amelaani tukio hilo.
We don't tolerate such behavior of abusing officers or any other Kenyan while they are still in Kenya.
Langat pia amedai kwamba watalii wote wanaowadhalilisha Wakenya au kuvunja sheria za nchi pamoja na kanuni za uhamiaji watachukuliwa hatua kali, ikiwemo kufukuzwa nchini.
In addition to immigration laws, travelers are also obligated to comply with all other applicable Kenyan law. Failure to comply will lead to prosecution, deportation for serious violation, and being barred from entering Kenya in future.
Imebainika pia kuwa Elwin Tahorst alikuwa akiishi nchini kinyume cha sheria baada ya pasipoti yake kuisha muda wake. Taratibu za kufukuzwa kwake nchini zinaendelea, huku idara ya polisi kupitia msemaji wake Muchiri Nyaga ikilaani tukio hilo na kuwapongeza maafisa wa polisi waliodumisha utulivu licha ya cheche za matusi na kejeli walizopokea. Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.
Kutoka pwani tuelekee Nakuru ambapo Rais William Ruto ametangaza kutoa shilingi milioni 18 kusaidia familia za wakimbizi wa ndani walioathirika na ghasia za uchaguzi wa mwaka 2007 eneo la Lanet, kaunti hiyo ya Nakuru. Familia 900 zikitarajiwa kufaidi mgao huu ili kuwasaidia kuanza upya maisha yao. Aidha, Rais Ruto ametumia ziara hii kuwarushia vijembe wakosoaji wake wa kisiasa, kama anavyotuarifu Emmanuel To.
Watu wa hapa Central mnasemaje? Ati Central mnasemaje?
Alikamilisha ziara yake ya siku tatu katika kaunti ya Nakuru kwa kishindo.
Bado ni kesho.
Akianza kwa kutoa afueni kwa wakimbizi wa ndani kwa ndani katika kaunti hiyo, akiahidi shilingi milioni 18 kwa familia ambazo zimepewa ardhi eneo bunge la Nakuru Town East.
Sasa nimeambiwa hapa iko familia 900 ambao wako na mashamba yao kule Donga Farm na Kisima Farm. Kila familia, kwa hawa familia 900, kila familia nitapatia shilingi 20,000 wa kwenda kuanzisha maisha mahali mnaenda.
Barabara hii ya Kongoni Kasarani.
Rais Ruto aliyetua Ndabibi eneo bunge la Naivasha kwa mpigo, akitangaza ujenzi wa barabara ya Kasarani, Olkaria na Ndabibi na kuahidi kutoa hati miliki ya mashamba kwa wakazi.
Si mnajua mimi ni mtu ya kijiji hii ama hii barabara? Sasa nimeambia huyu contractor aanze hapa mara moja, aanzie hapa barabara, asukume iende hivi, apange na hiyo izunguke pande ile, na mimi nimempatia 1.5 years hii barabara yote iwe imekamilika, tuwe tunatembea na lami hapa.
Mnasema Rais Ruto aendelee? Aendelee asiendelee? Muko kwa two term? Uko muko kwa two term? Rais Ruto ni noma si noma? Wacha nione wale wako two term, two term, two term, two term, two term.
Umetutumia masurveyors kutoka Nairobi kwa ile shida ya Ngate Farm yenye imekuwa na shida na boda ya Narok na Nakuru. Kwa hivyo asanti, na hiyo boundaries ikishafanyiwa pia sisi kwa kaunti zile madisputes zingine na mashida tutaweza kutatua.
Rais akiwataka wapinzani wake kutuliza boli na kumngoja debeni mwaka 2027 ambako amewaahidi kuwatoa kijasho.
Si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Kama mtu hakuna kazi amefanya ni kumangamanga kwa barabara na sisi maneno ya upuzi. Oh, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Si hao watu tutawanyorosha mapema na asubuhi.
Emmanuel Too, runinga ya Citizen.
Awamu ya kwanza ya mtihani wa kitaifa imekamilika huku wanafunzi wa gredi ya 6 wakikamilisha mtihani wao wa KPSEA. Aidha, wanafunzi wenye mahitaji maalum pia wamekamilisha mtihani wao huku wenzao wa gredi ya 9 wanaofanya mtihani wa KJSEA wakiendelea kote nchini. Lakini kama anavyotuarifu Brenda Wanga, tathmini ya mtihani wa KPSEA ulichora utu wa kijiji kimoja kaunti ya Bomet ambako wakazi walishikana kuhakikisha mwanafunzi mlemavu anafika kituo cha mtihani kila siku.
Kwa siku ya tatu mfululizo, Emmanuel Chepkoech mwenye umri wa miaka 15 amekuwa akipelekwa shuleni na wanakijiji wa Cheswerta huko Bomet. Mwezi mmoja uliopita, Emmanuel alifanyiwa upasuaji miguuni mwake, jambo ambalo limemwacha katika hali hii. Hawezi kusimama wala kutembea bila usaidizi. Yeye ni mtahiniwa wa darasa la 6.
Sawa, niko sawa.
Hali hii pia inamaanisha kwamba hawezi kutumia dawati kama wenzake, haswa wakati huu wa mitihani ya kitaifa. Familia yake pamoja na wanakijiji wamejitolea kumsaidia kila siku. Weldon Mutai ambaye ni jirani yao pia pamoja na kijana mwingine wamekuwa wakimtoa nyumbani hadi shuleni na kumrudisha kila siku.
Huyu kijana tumekuwa tukiona kwa community ana struggle sana kwenda shule. Saa zingine mimi nakuta yeye njiani na mimi nasaidia yeye at least kubeba.
He's doing well in school and he loves school so much. Sometimes he can even play with others, even kicking the ball.
Shule yake pia imechangia katika kumsaidia, huku wenzake wakifanya tathmini ya KPSEA kwenye madarasa wakitumia madawati. Emmanuel anatayarishiwa godoro kwenye sakafu na kuegeshwa kwenye ukuta. Kwa hali hii, Emmanuel amekamilisha mtihani wake akijiunga na wanafunzi wengine milioni 1.3 wa gredi ya 6 walioshiriki tathmini ya KPSEA. Mitihani ya gredi ya 9 inaendelea na itakamilika tarehe 3 wiki ijayo, siku ambayo mtihani wa kidato cha 4 KCSE utaanza rasmi. Wakati huo huo, serikali inasema mitihani inaendelea bila matatizo yoyote.
We have had a few cases of students falling sick or being hospitalized. And again, the teams have worked to ensure that they still are able to do the examination.
Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Taarifa ya kutia moyo hiyo. Awali tulikuwa tumekuletea taarifa kuhusu uchaguzi mkuu nchini Tanzania. Tulikuarifu kuwa kulikuwa na amri iliyotolewa na serikali ya Tanzania ya kutotoka nje kuanzia saa 12 jioni katika jiji kuu la Dar es Salaam. Amri hiyo ilitolewa na mkuu wa polisi nchini humo Camillus Wambura. Hebu tumsikize.
Kuwa kuanzia leo tarehe 29 Oktoba mwaka 2025 saa 12 jioni wawe majumbani mwao. Hakuna mtu yoyote yule anayeruhusiwa kuonekana barabarani au kwenye mitaa yoyote ile kuanzia muda huo wa saa 12 niliyoutaja. Askari wa jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ndio pekee watakuwa barabarani na katika mitaa ya jiji hilo kwa kazi maalum. Asanteni sana.
Taarifa hiyo ya mkuu wa polisi nchini Tanzania inatamatisha awamu ya kwanza ya Nipashe. Tuna mengi zaidi ikiwemo taarifa hii. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kundi la wanawake katika kaunti ya Laikipia limegeukia ufugaji wa chenene, sio tu kwa kujihakikishia mapato, bali pia kuimarisha utoshelevu wa chakula katika jamii. Wanawake hawa wanatumia wadudu kuunda mfumo wa kilimo unaofanikisha kilimo mseto cha ufugaji wa kuku na ukuzaji wa mboga. Denis Otieno anaangazia manufaa ya chenene katika kilimo kwenye makala ya leo ya Kilimo Biashara.
Ndani ya kibanda kidogo Mukogodo West, Laikipia Kaskazini, wanawake hawa wa kikundi cha kitamaduni cha Twala wako kwenye shughuli nyingi kwenye masanduku yaliyojaa chenene. Mradi huu unawasaidia kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga na kuhakikisha chakula hakikosi mezani.
Tulionelea tukuje pamoja kama wamama wa kiasili ili tuweze kujimudu kimaisha, ili tuweze kuhifadhi mila nzuri na kusema hapana kwa mila mbaya kama ile ukeketaji, ndoa za mapema na watoto kukosa elimu kwa sababu ya kuhamahama. Tuliona ni vyema tutafute mambo ya kufanya ambayo yatatufanya kama wamama tusiishi kuhamahama, tukae mahali pamoja.
Kikundi hiki cha wanawake zaidi ya 200 kinafuga wadudu hawa kujipatia riziki. Chenene ni sehemu muhimu ya mfumo wa kilimo cha kisasa kinachohusisha ufugaji wa wadudu na kuku pamoja na kilimo cha mboga.
Cricket ikifikisha, sababu inaishi kwa miezi 3, samahani, na ikifika miezi 2 na wiki 3 tunalisha naye kuku. Kuku wanatega mayai vizuri sana na hata wananona. So ukichinja kuku imenona, ukiuza ina kilo, pia mayai ina protini mingi sana.
Chumba hiki kina masanduku 19 ambapo kila sanduku lina mamia ya chenene. Chenene ni rahisi kufugwa na kinyesi hutumika kama mbolea asili.
Na kwa sasa hivi wanazi harvest, wanapea crickets, wanapea kuku na kuku zinakula. Already from there hizi kuku wao wenyewe wana commercialize mayai na wanaziuza. So already they are beginning to see the fruits. Yes. Na circular economy ni ile uchafu ambayo inatoka kwa cricket rearing site. Bado tena wako na greenhouse pale, wanachukua hiyo uchafu wanapeleka kwa greenhouse. Ni manure mzuri sana, ni mbolea mzuri sana ambayo inatumika kwa shamba zenye ziko huko.
Chenene wana faida za kiafya kwa binadamu na wanyama.
Ziko na protini, iko na madini ambayo ni nzuri kwa afya ya binadamu na kwa afya ya wanyama. Sio kuku tu, pia utapata wale ambao wanaweka samaki, wale ambao wanaweka nguruwe na hata wale ambao wanapenda pets kama mimi wanaweza ipea chakula kama hizo.
Kwa Rosemary na wenzake, mradi huu sio wa kujikimu tu, bali ni safari ya kubadilisha jamii na kubadili mitazamo ya zamani. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.
Kwenye spoti, FC Leopards yaitandika Shabana kwenye ligi kuu nchini.
Msafara wa Jipange na Viusasa umeingia eneo la kati kwa kishindo ukivutia umati mkubwa wa wakazi wa kaunti ya Kiambu. Aidha, washindi wa shilingi 50,000 na nusu milioni pia walitangazwa.
Elia Ipala kutoka Limuru na Simon Mungai kutoka Kimende, kaunti ya Kiambu wametia kibindoni shilingi nusu milioni na 50,000 kupitia kampeni ya Jipange na Viusasa baada ya kujiunga na kushiriki.
Tulipoanza hadi leo tumepeana takriban milioni 3, tumebakisha milioni zingine kama 8 hivi za kupeana. Watazamaji wetu waendelee kutazama vipindi vyetu kwenye Viusasa, waende wa subscribe kwa paybill yetu ya Viusasa ya 724177, kisha waeke 50 shillings ama 99 shillings ndio waweze kusubscribe.
Tunawatafuta kwa ubaya. Are you a content creator? Kama wewe ni mtu mwenye digital space is your area, tutakuja baka penye huko.
Kiunzi cha Viusasa mtandaoni kinajulikana kwa vipindi vya kusisimua ambavyo vimewapa Wakenya burudani kwa kipindi cha miaka 8 sasa. Kwa hilo, Viusasa imejipanga kuwatuza mashabiki wake kote nchini.
Mimi sikuwa najua wakulima wanaweza jitokeza hivyo. Wanasema ni hapo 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 na bado wanaendelea.
Kwa shilingi 50 pekee unajiunga na Viusasa, unatazama vipindi na unaweza kuwa mshindi. Msafara wa Jipange na Viusasa mashinani ulianzia mjini Limuru na kutamatisha ziara yake Kiambu mjini. Kesho ziara katika kaunti ya Kiambu inaendelea. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Kiambu.
Tunatamatisha taarifa hizi na kukumbusha tu FC Leopards ilipata ushindi wa pili mfululizo kwenye ligi kuu nchini baada ya kutoka nyuma na kuilaza Shabana bao 2-1 kule Gusii. Mengi kuhusu hayo katika taarifa za saa 3. Nakumbusha tu kwamba kuna timu ina alama 22 kileleni mwa ligi ya Uingereza ya Premier. Nikisema sana mnalalamika. Kufikia hapa tunabudi kukuaga hadi wakati mwingine, tukutakia usiku mwema. Kwaheri.